Mrakibu Peter Mtui, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Majira ya saa 4 na dakika 12 tulipokea wito wa moto maeneo ya Riverside, mtaa wa Makuburi. Kwa hiyo timu yetu ya wapiganaji ilitoka haraka kufika eneo la tukio. Tukafika eneo la tukio na kukuta moto kwenye banda au kiwanda kidogo cha kutengenezea samani. Baada ya kufika, kazi iliyoendelea ni kuzima moto, lakini kama mnavyojua kiwanda hichi ni cha mbao, kwa hiyo moto unasambaa kwa haraka. Kwa wapiganaji waliendelea kupambana na moto huo ambao ulikuwa unatishia amani eneo zima kulingana na jiografia eneo hili mnavyoliona. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumezima moto, tumepambana nao kwa wakati, haukuleta madhara makubwa karibu ya maeneo yote hapa mtaani Riverside. Kwa hiyo kama mnavyoona huko nyuma kwangu, nyumba zimeshikana sana. Kwa hiyo tunashukuru kupata taarifa kwa wakati na sisi kufika kwa wakati. Tumeokoa mali nyingi kama unavyoona, lakini ni hicho kiwanda kidogo cha thamani pamoja na gereji ambayo ndo vimepata kadhia ya kuungua na moto. Kazi yetu ya kwanza tukifika kwenye eneo ni kuzima moto kwanza. Na baada ya uzimaji moto kukamilika, tukio linalofuata ni kufanya uchunguzi kujua chanzo cha tukio hili ni nini. Kwa hiyo uchunguzi bado tunazima kwanza moto, kama unavyoona pambanaji wangu hapo nyuma anazima moto. Baada ya uzimaji moto tutaanza zoezi la uchunguzi kujua chanzo cha tukio hili ni nini. Kwa kweli tunashukuru Mungu hakuna binadamu yoyote aliyodhurika kwenye tukio hili. Kilichodhurika ni maeneo mawili makubwa kama nilivyosema, kiwanda cha samani hapo cha mbao pamoja na gereji moja ndio imeathirika kwa moto huu. Lakini jiografia ya eneo hili mnaliona. Kwa maeneo mengi sana yameweza kuokolewa. Kama wananchi wasingepiga simu kwa wakati, kungekuwa na zahama kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu simu ilipigwa kwa wakati na sisi tukafika kwa wakati, na tuna mitambo ya kisasa kama unavyoiona hapo nyuma na hiyo hapo mbele. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kudhibiti moto kwa wakati usilete madhara maeneo mengine.
Mmiliki wa sehemu iliyoungua kwa moto. Ilikuwa majira ya saa 4 asubuhi, ilitokea shoti ya umeme kwa majirani, kwa hiyo moto ukashika kwenye ofisi yetu ambayo ni karakana ya kutengeneza furniture. Ofisi yote imeungua, lakini fire wamejitahidi kuja kwa muda ambao ulikuwa umeshateketea, moto umeenda mbali, haujadhuru majirani, lakini ofisi yote imeteketea. Wameweza kutusaidia, majirani hawajapata madhara. Kuna swali?
Yaani labda mlikuwa mnashughulika na nini
Mimi ni fundi, tunatengeneza furniture aina zote za mbao, za sofa, kila kitu.
ofisi?
Kwa hiyo hii ilikuwa ni karakana kwa ajili ya kutengeneza furniture. Na pale kulikuwa na furniture ambazo ziko zinasubiri kwenda kwa wateja ambazo zote zimeungua, zilikuwepo juu. Kulikuwa na sehemu ya chini na juu. Ilikuwa ni kama banda la ghorofa ambalo juu tunaweka sehemu vitu ambavyo vimeshakuwa tayari, chini ni karakana, sehemu ya kufanyia kazi.
Labda moto jinsi ulivyotoka kwa majirani ulipitapitaje mpaka ukafika kwenye banda lenu, jinsi ulivyoona?
Kwa sababu nguzo ya umeme iko jirani na ofisi, zimepakana na ofisi yetu ni ya mbao. Thamani ya vitu vilivyoungua ni ofisi yenyewe ambayo tathmini ya ujenzi tuliofanya, maana tulipanga sehemu ambapo ni wazi, tuliamua kujenga sisi, ilikuwa milioni makadirio ni 30 28 thamani ya ofisi. Kulikuwa na mashine ambazo tunatumia kufanya kazi, kulikuwa na cherehani, kulikuwa na mashine za kunyosha, power tools zote ambazo tunatumia kutengeneza kazi. Kulikuwa na kazi za wateja ambazo zimekamilika, zilikuwa ziko mwishoni kwa ajili ya kufanya delivery. Kulikuwa na seti tatu za sofa ambazo thamani yake milioni 7.5. Kulikuwa na viti ya mchea. Sasa idadi yake vingine vilikuwa vimesharudi chini, sikujua hasa vingine vilikuwa vimetoka vingapi, lakini takriban makadirio ya kilichopotea ni milioni 58 mpaka 60. Inaweza ikazidi au ikapungua, lakini makadirio ni 58 mpaka 60.
Labda madhara kwa watu wako ambao ulikuwa nao hapa, hakuna watu ambao wameumia?
Hamna aliyeumia kwa sababu baada ya kuona moto watu walitoka nje wakaanza kutafuta namna ya kuwasiliana na fire kwa ajili ya kusaidia kuzima. Kwa hiyo wote watu walitoka kwa sababu moto ulianzia juu ambako ndo nguzo ya umeme ilikuwepo. Kwa hiyo watu wa chini wote walitoka na wa juu wakatoka, hamna aliyepata madhara. Watu wote wako salama.